Hii ni AyoTV na inakuletea majibu ya utafiti uliofanywa katika sekta ya udizuaji wa madini kuhusisha wanawake. Je, wanawake wanashirikishwa ipasavyo katika sekta ya madini na mafuta na wanashiriki moja kwa moja katika ngazi hizo? Hapa tunaye Rachel Chagonja ambaye ni mkurugenzi mtendaji kutoka Haki Rasilimali, anatueleza walichogundua katika utafiti wao waliofanya na nini kifanyike. Lakini pia tumempata mbunge wa viti maalum Neema Lugangira ambaye anawakilisha asasi za kiraia bungeni na anatueleza jinsi gani sheria inaweza wabeba wanawake wengi katika sekta ya madini tofauti na sasa ambavyo watu wengi wanachukulia ni kazi za wanaume tu.
Kwa majina naitwa Rachel Chagonja, mkurugenzi mtendaji kutoka Haki Rasilimali. Haki Rasilimali ni mtandao wa asasi za kiraia unaofanya kazi za ushawishi, uchechemuzi, lakini na tafiti katika masuala yanayohusiana na madini, mafuta na gesi asilia nchini Tanzania. Leo hii tumekutana hapa kama wadau wa sekta ya uziduaji kujadili nafasi ya mwanamke katika sekta ya uziduaji. Na nikisema uziduaji tunaongelea madini, mafuta na gesi asilia. Bajeti za wizara, mkifuatia sana sana bajeti za wizara, mtakuta utengwaji wa bajeti katika miradi ya maendeleo kugusa makundi maalum, moja ikiwa ni wanawake, bado imekuwa ni changamoto. Lakini vile vile ushiriki katika nafasi za maamuzi, uongozi, mwanasheria alikuwa ameongea before kwamba bado nafasi ya mwanamke katika uongozi kwenye sekta ya uziduaji bado ni kizungumkuti. Nini kinasababisha? Kuna mambo mengi sana. Kuna mambo ya kimila, stereotypes, kwamba bado sekta ya uziduaji inaonekana kwamba ni sekta ya kiume, yani imetawaliwa na wanaume. Kwa wanawake wamekuwa na tabia ya kujitenga, kushiriki moja kwa moja katika sekta ngumu ama sekta hii ambayo ni sekta ya kimkakati. Lakini kilichotuleta sisi hapa leo, kutokana na tafiti hile, tumesema hapana, ni lazima tukutane na wadau kwanza ili tujue nini kinaendelea, tushare zile findings na wadau ili tuzidadavue vizuri na tutafute solution ili kuweza kushauri maamuzi sahihi katika sera pamoja na sheria ambazo zitahakikisha mwanamke na makundi mengine kama vijana yanashirikishwa ipasavyo katika mnyororo mzima wa thamani katika sekta ya uziduaji. Kikubwa ambacho tumekiona kwamba wanawake wengi wanashiriki kupitia miradi midogo midogo, yani zile sekta wachimbaji wadogo wadogo. Kwa wanawake wanashiriki sana sio katika uchimbaji, lakini wanashiriki katika kusupply. Utakuta kuna mama ntilie, kuna wauza maji, sio nini. Lakini ukiangalia proportion ya wanaume ambao wana engage katika sekta moja kwa moja technically ni wachache wanawake ambao wapo katika ule mnyororo wa thamani. Kwa lengo letu leo kubwa katika mjadala huu kwanza ni kuwa na uendelevu wa mijadala kama hii ambayo itahamasisha ushiriki wa wanawake katika sekta ya uziduaji, lakini vile vile kuchechemua elimu, lakini vile kuongeza elimu na vile kujifunza kutoka kwa wadau. Tusemezane kwa pamoja kwamba ni namna gani tunaweza tukahakikisha basi mipango na miradi ya kimkakati ambayo tunapanga basi inalenga ku address Vision 2025 ambayo inasema moja ya mengi ni kwamba mwanamke pia asiachwe nyuma, na sekta ya uziduaji inatumika kama sekta chachu kuweza kuhakikisha Tanzania inafikia nchi ya viwanda ifika mwaka 2025. Kwa katika zile visions na mataka yale vision, moja ni kuhakikisha kwamba pia tuna address swala la gender, tunakuwa tuna gender balance. So sisi kama wadau katika sekta tukaona tukutane basi tuzungumze kwa pamoja. Huu ni mwanzo, tutakuwa tuna maendelezo ya mijadala namna hii kuhakikisha basi tunatoa kipaumbele katika kujadili nafasi ya mwanamke na vijana katika sekta ya uziduaji.
Mimi naitwa Neema Lugangira, ni mbunge wa viti maalum nayewakilisha kundi la asasi za kiraia kwa maana ya NGOs Tanzania Bara kupitia Chama cha Mapinduzi. Na nimefarijika sana kuwa hapa siku ya leo kwa sababu takriban miaka 11 12 iliyopita mimi ndio nilioanzisha ajenda local content hapa nchini ikiwa bado tu ni wazo, na nika champion ajenda hii mpaka kufikia kuanzishwa kwa sera. Sera ya local content ilipitishwa mwaka 2015. Sheria ya petroli ilipitishwa mwaka 2015 ambayo ndani yake iliweka maudhui yote kuhusiana na local content, na hadi kufikia hatua chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kwenye Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ilianzishwa idara ya local content ambayo nilishiriki katika kuanzisha kwake. Kwa hiyo siku ya leo Haki Rasilimali wameandaa mkutano maalum wa kujadili kuhusiana na ushiriki wa wanawake kwenye hii sekta ya uziduaji kwa maana ya gesi na madini. Na kujibu swali lako, kupitia ile sheria ya petroli na kupitia maudhui ya local content nchini kupitishwa, hata upande wa sekta ya madini walitoa kanuni za local content. Na hata pia kwa upande wa nishati kwa maana gesi na petroli pia wametoa kanuni za local content. Na zile kanuni zinalenga kuhakikisha kwamba tunaimarisha ushiriki wa Watanzania kwenye hizi sekta.
Maana kama wengi tutakuwa tunafahamu, kati ya malalamiko makubwa kwenye sekta ya madini ilikuwa kwamba wanaonufaika zaidi ni wa nje na sio wa ndani. Kwa hiyo hii dhana nzima ya local content inajaribu kupelekea kwamba Watanzania wanufaike. Sasa Watanzania wanaweza wakanufaika kwa njia tatu kuu. Njia ya kwanza ni ajira, kwamba Mtanzania apate ajira kwenye hayo makampuni au kwenye huo uwekezaji. Eneo la pili ni kwamba kampuni za Watanzania ziweze kupata fursa ya kufanya biashara. Na eneo la tatu ni kwamba ile jamii inayozunguka ule mradi waweze kupata fursa za kibiashara. Kwa hapa tunapokuja kuongelea ushiriki wa wanawake, ushiriki wa wanawake lazima tuutizame katika njia ya kwanza. Je, wanawake wangapi wamepata ajira kwenye sekta, na ni ajira zipi, ngazi zipi? Ni ajira za nafasi za maamuzi au ni nafasi za kati au ni nafasi za chini? Lakini ya pili ni kuangalia katika zile zabuni ambazo wanatoa sekta ya madini au sekta ya gesi. Je, ni asilimia ngapi ya hizo zabuni zimeenda kwa kampuni ambazo zinamilikiwa na kuendeshwa na Watanzania, wanawake wa Tanzania?
Naitwa wakili Patience Mloe kutoka kampuni ya uwakili ya Loeji Consult and Advocates, lakini pia ni mdau mkubwa wa sekta ya uziduaji kiujumla. Ukiangalia kwa mapana, mijadala kama hii mara nyingi ina afya sana katika kuboresha sheria zilizopo na sera zetu, kwa sababu mambo yanayojadiliwa na kuibuliwa kama mapendekezo mara nyingi yamekuwa yakichukuliwa kama maoni yanayoenda kuboresha mapungufu yaliyopo kwenye sheria zetu na kwenye sera zetu. Ukiangalia sheria hii ya madini kama ilivyorekebishwa mwaka 2019 imepitia mabadiliko mengi sana kutoka mwaka 2010 na mabadiliko makubwa yaliokuja kufanyika hapo baadaye katika awamu tofauti tofauti, yote yalijenga katika kuboresha hiyo sheria yenyewe, inamlindaje mwanamke na makundi mengine ya kijamii na wanufaika haswa wa sekta hii ya uziduaji wanalindwaje kisheria. Hilo ni jambo jingine la pili ambalo naliona ni muhimu sana. Lakini jambo la tatu ni nafasi za moja kwa moja kwenye makampuni makubwa, kwa sababu tukimwangalia mwanamke tusimwangalie kama mchimbaji mdogo, tumwangalie mwanamke kama sehemu ya mfumo mzima ule wa mnyororo wa thamani hadi kwenye makampuni makubwa. Nafasi ya wanawake ni ipi kwenye makampuni makubwa ya migodi? Hilo nalo tutaliangalia na limekuwa likijadiliwa katika mijadala mingi sana. Kwa hiyo naona ni maeneo makubwa matatu ambayo yamekuwa yakiibuka mara kwa mara kwenye mijadala namna hii.